Shughuli ya uokoaji kufuatia maporomoko ya ardhi ya Jumamosi iliyopita katika eneo la Chesegon imesitishwa hii leo. Watu 17 hawajapatikana huku kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya akitangaza kuwa jumla ya watu 18 walifariki kwenye mkasa huo. Elphas Lagat anaarifu mengi zaidi kuhusiana na athari za mvua maeneo mbalimbali nchini.
Siku tano baada ya mkasa kutokea katika eneo la Chesegon kwenye mpaka wa Elgeyo Marakwet na West Pokot, watu 17 hawajapatikana tangu maporomoko kutokea. Idadi ya walioaga ikifikia watu 18. Ni janga ambalo limekuwa pigo kwa kaunti hizo mbili zinazopakana katika bonde la Ufa. Maafisa waliokuwa wanaendeleza taratibu ya kutafuta miili wametamatisha shughuli hiyo. Eneo la Nyanza, wakulima wa mpunga hawakusazwa na mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa nchini. Wanakadiria hasara ya takriban milioni 800 baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake na kusababisha mashamba kufurika na pia makao kusombwa.
Juzi tumeweka mbegu kwa shamba, unaweza ona pale kuna maji imeharibu mbegu kwa shamba, shamba yote imeharibika. Ukienda huko block P, block D, block D kule juu imeharibu kila kitu.
As we speak, we have lost 7,500 acres into the flood damage. This covers Ahero, Southwest Kano and West Kano irrigation schemes.
Mafuriko yamepelekea kuibuka kwa wasiwasi miongoni mwa halaiki ya watu kukosa namna ya kujikimu baada ya mali yao kuharibika kwenye mafuriko. Hali ni sawia hapa eneo la Kamulu mpakani mwa Machakos na Nairobi. Wakazi wameathirika, wengine wakikosa kutoka nyumbani kwao kutokana na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko mapema hii leo. Aidha, shughuli za uchukuzi iliathirika katika eneo hili. Idara ya utabiri wa hali ya anga imeonya kuwa mvua nyingi na mafuriko yataendelea mwezi huu na ujao na kuathiri maeneo mengi nchini yakiwemo kaunti ya Baringo, West Pokot na Marakwet. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.